Nashukuru Mungu kwa sababu leo tumekuja kumzika mama yetu Consolata Odemba ambaye amefariki, lakini kwanza nawapa ndugu zetu Waislamu pole kwa sababu wamefiwa na muumini mwenzao. Ndugu zangu waombolezaji wote tunawapa pole wote mliokuja na ukoo mzima. Tunasema Mungu wa mbinguni aendelee kuwatia nguvu wafiwa wote. Lakini naomba tu wananchi mliofika kwenye mazishi haya, na waomba kwa unyenyekevu, chama chetu sasa hivi tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunaomba mjiandikishe na wananchi wote mjiandikishe, ili uchaguzi unapokuja wa serikali za mitaa kuchagua vijiji, vitongoji na mitaa, wote tupige kura, lakini muhakikishe mnawapa CCM kura. Ya pili, ndugu zangu, tuko na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Huyo ndio rais wa jamhuri na ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Na waomba kwa unyenyekevu mkubwa tumuunge rais wetu mkono. Kazi anazofanya zinaonekana, kwa sababu tumeona wanaomsemea ni wachache sana. Sasa sisi tumeamua tumsemee. Hata mimi mwenyewe namba tatu nimeamua kumsemea rais, na saa hizi nitazunguka mkoa mzima kuhakikisha ninamsemea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba wananchi ambao mmekuja kwenye hii kilio, muungeni rais wetu mkono, tumsemee, tushinde, kwa sababu hii ndio dira ya CCM ambayo inafanya CCM tukiingia kwenye uchaguzi mkuu 2025 tutaona tumeshindaje kwenye mtaa. Tunaomba tu mkijiandikisha kwa wingi wana CCM na wananchi, ili kura inapofika tuwape CCM kura. Lakini rais wetu anafanya kazi, ametujengea mashule, ametujengea mazahanati, mahospitali, mabarabara. Tunaomba tu tumunge mkono. Hata mikopo ametoa mingi sana kwa wananchi. Wananchi tunaomba tu tuendelee kumuunga mkono, tubeze wale watu ambao wanampinga, tubeze wale watu ambao wanasema hawajawahi kuona kazi ya rais. Tumuunge mkono tupate ushindi wa kishindo mwaka 2025, na ukienda kumsemea mwaka 2024 kwenye vitongoji na vijiji kwa kazi alizoifanya, tutakwenda kwa kifua mbele ili tupate ushindi wa kishindo. Naomba tuendelee kumuunga rais wetu. Wananchi waliokuja hapa, naombeni jamani, na viongozi wa CCM msiogope, mseme rais. Na nyinyi viongozi nimeona hapa wachache, kwa sababu sikuona mwenyekiti wenu mwenezi wa wilaya amefiwa, lakini mwenyekiti wenu wajaja na wengine. Sisi ya viongozi ambao tuko kwa CCM tumsemee rais, tutembee kifua mbele, kwa sababu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano amefanya kazi kubwa. Mimi kuanzia sasa nitaamua kumsemea. Tunajua tunapomsemea rais kuna wengine wanajitokeza kubeza tunavyosema hivi, wanaobeza wajui wafanyalo. Kwa hiyo Mungu anasema hata wewe mwenyewe tunaposali tunasema kwamba tukiungana nguvu moja,
We dogo we.
tunasema tukiungana nguvu moja tunapata ushindi wa kishindo.
Hebu mara njoo njoo.
Naomba wana CCM muungane.
Njoo bana wewe.
Ubaguzi, nyinyi viongozi mliopo msituletee ubaguzi wala msituletee kwamba nyie ndio mnajua. Hata sisi ambao tuko nje na tulikuwa wahi kwa viongozi tuna uwezo wa kuzidisha CCM. Kwa hiyo naomba endelee kumuunga rais mkono, muendelee kusimama na simamo yote na muendelee
Namba tatu. Number 3, how are you? I want to see you.
muhakikishe mnaendelea kumuunga rais mkono na tunapata ushindi wa kishindo. Asanteni sana, tunaendelea rudia. Nawapa ukoo wote wa Odemba pole, nasema kwamba Mungu aendelee kuwatia nguvu. Lakini na salamu hapa pia, Sango Kasera alinipigia simu akaniambia nimtolee salamu za pole kwa familia ya Odemba, naye amewapa pole sana. Mungu aendelee kuwabariki na Mungu aendelee kuwasimamia. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Godfrey Francis Awili, mwenyekiti wa vijana mstaafu wilaya ya Tarime. Kipekee kabisa leo tumekuja kumwani rafiki yetu, ndugu yetu na ambaye pia ni mwenezi wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rorya, Mheshimiwa Yamo kwa kuondokewa na mama yake. Lakini pamoja na mambo mengine yote hayo, tumekuta watu hapa ni wengi. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Yamo amekuwa na mahusiano makubwa sana na watu ndani ya kata hii ya Rabuori, ndani ya wilaya hii ya Rorya na nje mipaka ya wilaya ya Rorya pamoja na nchi jirani. Kwa hivyo kipekee kabisa tumefika hapa na viongozi wengi ambao tumekuja kuhani hapa na tumejifunza kwamba kumbe inapotokea matatizo kama haya, na sisi pia kama binadamu tunahitaji sasa kuwa karibu na Mungu ili kila wakati tukumbuke kwamba kuna siku moja hata mimi na mwingine yote pia anaweza akalala. Kwa hivyo tunafundisha tu kuishi katika yale maadili mazuri ya kumpendeza Mungu, ili na sisi pia siku ikifika basi sisi pia tuweze kupata Watu wanaokuja kutuhani kwa mema, wanaokuja wengi kiasi hichi. Asante.